Semis. Ni kwa neema ya Mungu tu.
Anasema kwamba ni neema ya Mungu. Kweli Mungu amesimama na yeye, mtoto mdogo yule amefanikisha kufika Olimpiki na sijafika. Jeff Mogire ana raha kweli kweli. Kinjo, tuzungumze tu kuhusu tuanzie kwanza mita 10,000.
Naam.
Kinjo, inafanyikaje kwamba Kenya tunapoteza medali hii kwa mara nyingine? Tumesubiri miaka 53 kufika Olimpiki Tokyo Japan, lakini tunashindwa tena kwa mara nyingine.
Naam.
Hapa ndipo Kenya ilishinda medali yake ya shaba mbio za mita 800, Wilson Chuma akishinda hapa.
Naam.
Ndio ilikuwa medali ya Kenya ya kwanza ya Olimpiki.
Naam.
Lakini nafasi hii, ile bahati ni kama ilituacha tulipoondoka Olimpiki mwaka 1968.
Si bahati vile. Kikubwa zaidi ni kwamba wajua kila mmoja akija pale Olimpiki ni kwamba amejiandaa. Mtu akitoka Uganda, akitoka Tanzania, akitoka wapi, akitoka taifa jirani la Ethiopia, akija katika mashindano ya Olimpiki kila mmoja amejiandaa kisaikolojia, kuanzia kila mahali, kila mmoja amejiandaa. Anajua kwamba umuhimu wa taji kutoka mashindano ya Olimpiki. Sasa kwamba tukienda pale kama Kenya, si kwamba sisi sasa ndo tuko na kitu fulani, lakini uende pale kama mwanariadha, unaenda pia ukiwa na yani ukiona ile nia ya kushinda. Ukishindwa ndio ni hivyo, kwa sababu kila mmoja pale ni mwanariadha. Nadhani kwamba ukiangalia katika mashindano ya riadha ni kwamba kila taifa likifanya zoezi inaangalia Kenya. Kila mmoja akifanya mazoezi, akiwa Muethiopia, akiwa ni Mganda, akiwa ni kutoka Marekani, wapi, kama ni zoezi, iwe ni mita 100, iwe kuanzia mita haya masafa marefu, kuanzia tuseme mita 800, anaangalia Kenya, anasema kwamba nani yuko pale Kenya.
800.
Sasa nadhani kwamba yafaa ifike wakati sasa tuangalie ni vipi tunaweza kuimarisha zaidi, tuanze kuleta sasa teknolojia ya kuweza kuwazoesha wanariadha wetu. Tuangalie ni vipi tunaweza kuboresha muda zaidi, maanake kufikia sasa ukiangalia katika Olimpiki si kawaida ya Kenya kwamba tumepiga karibu tunafika mwisho wa mashindano ya Olimpiki, lakini kufikia sasa hata bakuli hakuna.
Ni kero kidogo, lakini wengi walikuwa wanamtarajia kwamba Joshua Cheptegei alikuwa ndiyo the favorite unasema katika mashindano haya, angeshinda kabisa, angekuwa ndiye alikuwa anatarajiwa kushinda, lakini kidogo Cheptegei ameteleza, amemaliza nafasi ya pili.
Naam.
Selemon Barega hamna mtu alikuwa anayemzungumzia, lakini Wahabeshi walikuwa wanasubiri medali kwake.
Naam. Na Solomon Barega umemwona hapa Kenya hapa Kasarani amekimbia Solomon Barega. Tunamjua Barega mzuri sana yule, akipata nafasi na yeyote yule, wanariadha kutoka taifa jirani la Ethiopia, wanariadha wazuri zaidi, nafasi akipata anatumia vizuri, na nadhani kwamba hata Kenya ilikuwa na nafasi, lakini kuna wakati fulani wakati mnakimbia yani katika yale mashindano, wakati mnaelekea, kuna ile ushirikiano Jeff Mogire, mimi na wewe, kwamba najua wewe ni Mkenya, mimi ni Mkenya mwenzako. Na sijui mbona huyu Kisa huyu Mganda alitoka mapema zaidi kuweza kuonyesha wenzao barabara, na sidhani kama inakubalika Olimpiki, sijui ilifanyika leo vipi. Na kikubwa zaidi ni kwamba kuna ule ushirikiano. Rogers Kwemoi alijaribu kushirikiana na Phoenix kidogo, lakini Kipruto Rogers akapotelea pale, manake ni kimo ni kama ilimpeleka pale ndani ndani, jamaa akapotea kidogo. Lakini muhimu zaidi ni kwamba niliona ni ushirikiano. Manake Kiplimo kutoka taifa jirani la Uganda vile vile na bingwa dunia katika mbio za mita 10,000, huyu ni Cheptegei, walishirikiana, walikuwa na ushirikiano fulani. Hata ukikuja kuangalia kuna wakati fulani walikuwa wanazungumza, wakashirikiana vizuri kufika mwisho. Kiplimo akashinda kutoka kwa sababu walikuwa wanaona ni kwamba bingwa wa dunia anataka kutoka, sasa akawa amebaki. Sasa ule ushirikiano haukuwepo, lakini nadhani kwamba ungeshirikiana vizuri wangempiga Barega.
Ndio mpiga Barega, lakini wamechemsha.
Naam.
Mwisho kabisa, kabla tuende mapumzikoni, mbio za mita 5,000, mbio za mita 8,000, tuna medali hatuna?
Naam.
Manake Sifa Hassan alipokuwa anakimbia katika ile raundi ya mwisho ilikuwa ni kama alitoka nyuma akawacha watu wanne, ndiye akaja akamaliza wa kwanza katika mchujo wa kwanza.
Aha.
Sifa anatangaza nini hivi?
Kwanza kabisa Jeff Mogire, wakati wa mchujo, unajua kwamba wakati wa mchujo ndio huwa vigumu sana, kwa sababu kila mmoja anatafuta nafasi ya kushiriki fainali. Hii ni fainali, tunangoja tu kwamba Jeff Mogire nipate tu fainali. Ile haikuangi mashindano ambayo yaani utasema moja kwa moja. Sifan Hassan alikuwa anatafuta nafasi ya kushiriki fainali na vile vile alikuwa anajitangaza kwamba nipo. Maanake Sifa tunamjua. Sifa na anatamba. Na vile vile dada wetu huyu umemuita Nyamira Express, eh?
Obiri, Nyamira Express, Mary Moraa.
Mary Moraa. Obiri tumemwona, Obiri mzuri, kumalizia anamaliza vizuri sana Obiri, na nadhani kwamba katika fainali bado tuko na matumaini. Matumaini Kenya bado tuko naye katika fainali mita 5,000. Naam.
Mungu ni mkuu.
Asimame na sisi hadi mwisho, tufanikiwe na tushinde medali hapa, manake hili ndio tegemeo letu kama Wakenya. Bila shaka yote mtazamaji, tunapumua kidogo, lakini kwenye mitandao tunakuuliza, je, una motisha gani kwa timu za taifa ambazo zimesalia katika mashindano ya Olimpiki Tokyo Japan, haswa sasa hii leo matokeo tumeandikisha yako hivi hivi, hayasimami vizuri? Kuna motisha, kuna imani kwamba tutaenda tunafika mahali, lakini tunakuuliza, je, una motisha gani kwa timu za taifa ambazo zimebakia ama zimesalia katika mashindano ya Olimpiki? Sema nasi kwenye 221 555 kwenye 221 22155. Vile vile kwenye mtandao wa kijamii tunasema @Mogire Jeff, @Bahaji Hamed, @Hassan Jumaa. Alama ya reli pale ni Zilizala Viwanjani. Tusome ujumbe wako hapo baadaye. Bila shaka wote tunapumua kidogo, tukirejea tuna mengi tu kuhusu soka na mengineo.